Sana kuiona ikitendeka.
Na tukisalia kwenye hayo, kufuatia agizo la Rais William Ruto la kuwataka polisi kupiga mguu wanaovunja sheria ama kupiga risasi mguuni wanaovunja sheria wakati wa maandamano, hisia mseto zimeibuka mtandaoni, wengi wakimkosoa rais au kumuunga mkono kwa matamshi yao na wengine wakitumia mbinu za kejeli, utani na uhamasishaji wa kidijitali. Takriban wiki moja tu baada ya kauli hizo, mtaalamu wa mifupa na daktari wa vita Mark Lutomia anaeleza athari za kupigwa risasi mguuni na vilevile kwa mwili wa mtu, akitaja kwamba uwezekano wa kifo upo kutokana na kuvuja damu. Winfrey Owino anaripoti.
Wiki jana Wakenya walikuwa wakiisubiri kauli ya Rais William Ruto kuhusu mauaji ya kiholela na ukatili wa polisi baada ya zaidi ya watu 30 kufariki wakati wa maandamano ya Saba Saba Jumatatu iliyopita. Na alipozungumza,
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
ingawa baadhi walikubaliana na kauli yake, wengi waliikataa, hivyo kuonyesha kutoridhika kwao kupitia utani mtandaoni maarufu kama memes.
Kati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill.
Kama anaambia polisi ati ukiona mtu anaandamana wewe piga yeye risasi ya mguu. Mimi kama kiongozi pale Nairobi nimeenda Kenyatta wakati baada ya maandamano kuona watu ambao wamepigwa risasi kwa mguu. It is not something you want to wish on anybody.
Daktari Mark Lutomia, mtaalamu wa mfupa ambaye pia amewahi kuhudumu kama daktari wakati wa vita nchini Afghanistan, Pakistan na Sudan, anasema risasi yoyote inaweza kuua, ila inategemea nguvu ya risasi kwenye viungo vilivyolengwa.
Sometimes we can put metals and put bone grafts, and then you can heal over a long time. Or sometimes the whole bone has to be removed and then we put metallic constructs that look like the bone. But your life is never really the same. You know, sometimes if it is in a place where we think removing will cause you more damage, and we don't think that it has high chance of eroding into a vital structure, we will leave it. If, for example, it's near the big artery, it can slowly cause inflammation of the tissue around there and technically migrate into, you see, because of the inflammation, the tissue softens, then the bullet migrates and burrows into a big vessel, and then you can bleed certainly and die.
Lakini je, ni kipi kinachopaswa kufanyika?
If the aim is to immobilize you and we shoot you, then we must follow with picking you up nicely, the way medics are supposed to pick you and taking you to care.
Mnamo Juni 18 mwaka 2024, Rex Masai, Mkenya wa kwanza aliyefariki katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka huo, alipigwa risasi kwenye paja na afisa wa polisi. Kwa bahati mbaya, aliaga kutokana na kupoteza damu akikimbizwa hospitali. Sura ya 4 ya katiba ya Kenya inazungumzia haki za binadamu. Kifungu cha 26 kinaeleza wazi kwamba kila mtu ana haki ya kuishi. Vilevile, haki ya kuishi pia inatambuliwa na kulindwa chini ya nyaraka muhimu za haki za binadamu za Umoja wa Mataifa ambazo Kenya imetia sahihi na kuziunga. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub